Naam, bado tupo Bahari Beach kwa Konki Master. Ukifika maeneo haya, sifa ya kwanza, hakuna joto. Upepo mzuri kabisa unapigwa maeneo haya. Kuna wakati mimi huwaga natamani nisiondoke kabisa. Hivi kwa nini ulichagua kuishi Bahari Beach?
Bahari Beach nilikaa 2007 mpaka 2010. Sasa hivi tena nimekuja kwa sababu nakaa huku beach. Ilivyokaa kwanza, lengo la kukaa huku ni mazoezi tiba. Sababu unaona ukitokea kona ya Silver ile lami ile mnayokuja mpaka hapa getini kwangu, ile yote ndio watu wanafanya mazoezi sawa, asubuhi na jioni. Kwa hiyo kukaa hapa mimi ningeweza kukaa Mikocheni au kukaa wapi, lakini nisingeweza kufanya mazoezi comfortable. Lakini ili eneo sio tu kwa sababu nakaa ufukweni mwa bahari, la kwanza nalipenda kwa sababu ni eneo langu takatifu la mazoezi tiba, kupona kiafya, kwa sababu mimi kupona natakiwa mazoezi. Ndio maana mimi sasa hivi simezi dawa, ni mazoezi. Na mazoezi ambayo natakiwa ni ya kutembea na kukimbia, sitakiwi kubeba vyuma mpaka madaktari wanaponiruhusu. Kwa hiyo unavyoona hii location beach, kwa naweza nikakimbia hapo, unaona pale naweza nikakimbia, naweza nikakimbia kule kwa hilo. Kwa hiyo eneo lote ukubwa wote unaweza nikafanya navyo, naweza nikafanya, nafanyaga mazoezi ya tumbo hapo hapa barazani hapa, ushanielewa. Kwa hiyo ni eneo la kwanza tu, sio kupenda, napapenda kwa sababu ya afya yangu. Ni eneo zuri kwa mazoezi. Baada ya hapo basi ni kuishi. Ushanielewa.
Sawa. Bado mtanange ndani ya Chadema umekuwa mkubwa sana na zimeibuka pande mbili. Upande mmoja unampigania Tundu Antipas Lissu na upande mwingine unampigania Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa katika hali ya kawaida tu Dr. Hamisi Kigwangalla akatia neno lake pale. Nataka nikusomee ujumbe wa Dr. Hamisi Kigwangalla alafu na wewe utuambie kwamba utie neno lako kidogo. Hamisi Kigwangalla bwana, kupitia mtandao wa X, zamani ulikuwa ukiitwa Twitter, ameandika ujumbe uliosomeka hivi: Mbowe usikubali kushindwa na Lissu. Akishindwa atakuwa fala sana, yaani akipiganie chama kwa jasho na damu kwa miaka zaidi ya 30, aje akubali kunyang'anywa na mashujaa wa mtandaoni, tutamshangaa sana. Ameendelea kwa kusema, kwanza baba mkwe wake kakianzisha na kukijenga, kisha yeye binafsi katumia ujana wake kukijenga. Leo aje mtu tu akichukue, no way. Hayo ni maneno ya Dr. Hamisi Kigwangalla. Unaposikia sentensi ya namna hiyo kwamba Mbowe ametumia ujana wake kukijenga kile chama, kwamba chama kilianzishwa na baba mkwe wa Mbowe, Mbowe asikubali kukiachia chama, asikubali kushindwa. Hii inakupa tafsiri gani, Konki Master?
Unajua ukiwa na akili ndefu usikurupukie sana kwamba Kigwangalla amesema hili, wewe ukalichukulia tofauti. Lazima ucheze na akili sana. Hawa ni wanasiasa na hawa wanasiasa wanajuana. Hapo unaweza ukakuta Hamisi kaandika hiyo message ni ile tu kwamba kama kwa sababu wewe Hamisi Kigwangalla ni msomi, ni doctor. Sasa wewe unasema kwamba chama kilianzishwa na baba mkwe, alafu eti Mbowe kakipigania toka kwenye ujana. Kwa hiyo ina maana afe na chama sasa. Kwa maana yake kama anawachezea akili Chadema, sababu yeye Hamisi Kigwangalla ni CCM. Kwa yeye hii message yake anawachezea akili, lakini kwa mtu mwenye akili ni kwamba tufikie hatua kidemokrasia kuachiana madaraka. Ushanielewa? Afrika tukifikia hilo, nchi zetu hata kiuchumi zitakuwa. Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo Lissu anagombea, Mbowe nilikwambia anagombea. Ushanielewa? Lakini mimi ushauri wangu kwa Mbowe, Tuna wasomi wengi, vyuo vikuu ni vingi, wana uwezo wa kuongoza. Wape nafasi, ukae kama mwenyekiti kama alipofanya Zitto Kabwe ACT Wazalendo. Huo ndio ushauri wangu. Kwa Lissu anagombea, lakini mimi nishamwambia kabisa Lissu, hizo bullet proof zako wewe vaa mpaka utosi mpaka unyayo, ila watch your back. Yaani kuwa makini. Nishamwambia Lissu ushauri wangu ni huo. Hizo bullet proof unazovaa, yaani usivae tu eti kutokea kifuani mpaka kwenye tumbo hapo. Ushanielewa? Na kakitambi kake kale. Kwa hiyo hizo bullet proof inabidi aongeze kutoka kichwani mpaka kwenye unyayo. Yeah, you have Lissu, you have to watch your back. Yaani ile nafasi ni ngumu sana kwa sababu historia ya Chadema mimi najua alikuwepo mtu anaitwa Chacha Wangwe. Chacha Wangwe alikuwa ni mashine na ndio wajumbe wote. Mbona si umebaki na change nayo au? Chacha Wangwe ndo alitakiwa kuwa mwenyekiti wa Chadema, wajumbe wote nchi nzima ndo walikuwa wanamtaka. Nishakwambia historia. Ilisharuka. Ilisharuka ge ya Chacha Wangwe. Sana sirudie sasa. Tusirudie. Umeona? Kwa hiyo Chacha Wangwe akawa mwenda zake. Wengi wakina Alphonse Mawazo, kina nani. So unapoitaka ile nafasi ya mwenyekiti Chadema, kuwa makini sana. Kuwa makini. Lakini tu kwa ushauri wangu kwa Mbowe, ajaribu kuwapa nafasi watu wengine, akae kama mwenyekiti, lakini kwa Mbowe ni ngumu sana ile nafasi kuiachia. Lissu sasa hivi kuna watu wanao wako nyuma yake, lakini atakuja kushangaa tu Mbowe anarudi kwenye ile nafasi.
Kuna maneno sasa hivi hayajathibitishwa yanazungumzwa zungumzwa mitandaoni. Ukipita mitandao mbalimbali ya kijamii kuna vimaneno vinazungumzwa zungumzwa kwamba eti Freeman Aikaeli Mbowe anataka ajitoe kwenye kugombania nafasi ya uwenyekiti. Ikitokea amefanya hivyo, unaona utakuwa ni uamuzi wa busara ama atakiwa apambane mpaka mwisho?
Na ndio ninachosema kwamba namshauri awape nafasi watu wengine. Ushanielewa? Unapowapa nafasi watu wengine, kwanza unakuwa na heshima. Ushanielewa? Chama kinakuenzi. Sababu unajua ukiwa mwenyekiti sio kwamba akili yako tu ndio inafanya kazi. Mwenyekiti ana jopo la washauri. Kwa hiyo ili uwe kiongozi bora unahitaji good advisors, yani washauri wazuri. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais unasikiaga washauri wa rais. Kwa Mama Samia pale haendeshi yeye, ana jopo lake la nani? La washauri. Kwa hiyo hata mimi naweza nikawa mwenyekiti, lakini ili niwe bora, walionizunguka wale washauri wale ndio wanaonekana Konki Master ni mwenyekiti bora. Ushanielewa? Kwa ndio maana kila kiongozi ana washauri. Kwa hiyo Chadema ina wasomi wengi, wapo nani huyu katibu mkuu nani? Mnyika anaweza kama mwenyekiti. Kuwepo akina Halima Mdee, sijui kama Halima Mdee yuko Chadema, I'm not sure. Au hata ukimpa Halima Mdee kuwa mwenyekiti anaweza. Shanielewa? Chadema ina wanawake wengi wasomi wanaweza. Kwa hiyo wape nafasi. Na nikisikia kwamba anataka kujitoa, nitasema asante mzee wangu, kwa sababu Mbowe ni mzee wangu, tumetoka mbali enzi ya Bilikana. So yeah.
Sawa, tunaelewa vema jinsi ambavyo Msigwa alitoka Chadema na sasa yuko CCM. Ameendelea kuandika mambo mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, hasa swala la Mbowe kuendelea kung'ang'ania kuitaka nafasi ya wenyekiti. Amekuwa akirusha madongo mengi sana kwamba kuna majina huwa anatumia, anamuita kama sikosei, kuna huyu rais wa Uganda na ambaye ipo Museveni, kitu kama hicho anamuita Museveni, kwa kigezo kwamba anang'ang'ania. Hata kwenye mkutano wake Kwenye mkutano wake wa kwanza baada ya kutoka Chadema Iringa, ulifanyika nakumbuka tarehe 20 kama sikosei mwezi Julai, kitu kama hicho. Alizungumza sana kwamba mzee wa kunja ngumi, yani hataki kabisa kutoka pale, anataka mawazo yake ndio yaishi. Sasa uongozi wa namna hiyo kwenye chama unakupa taswira ipi? Uongozi wa namna hiyo, kama labda mawazo ya yule aliye juu mwenyekiti ndio hayo yanatakiwa yafanyiwe kazi.
Unajua viongozi wa siasa mimi nawaitaga ni njaa tumbo, sababu mimi na wewe tuko familia moja, si ndio? Hatuwezi kuwa kama familia alafu wewe ukawa unataka uhozi kila kitu, alafu sisi wengine tukatoka kwenye familia tukakuachia unahozi. Tunatakiwa tukae pale tuzungumze. Kwa Msigwa anachokiandika sio anamuita Museveni, alitakiwa abaki Chadema ili wakae mpaka kwamba wahakikishe kwamba Mbowe anaachia nafasi. Sasa unapotoka unaenda CCM, huoni kama nguvu ya chama inakufa? Kwa nini CCM wanamaliza mambo yao wao kwa wao? Mbona wahami? Ndio maana CCM inaendelea kuwa powerful, inaendelea kuwa chama bora, chama kikubwa, sababu hawatoki. Huwezi wewe sasa hivi hata Lissu asema atoke Chadema, maana yake nguvu ya Chadema inazidi kutitia. Huyo hapo katoka. Sasa hivi tuseme Lema atoke Chadema au Sugu atoke Chadema, eti kwa sababu ya nani, ya Mbowe. Maana yake mnajenga au mnabomoa? Mnatakiwa mbaki kama Chadema mpaka muhakikishe.